Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
E bwana, NAY wa Mitego amkimbia mama yake kipenzi. Kila mama akimpigia simu, mwanangu njoo, chenga zinakuwa nyingi, kila kimhitaji mambo yanakuwa ni mengi sana. Mbaya zaidi ni mara baada ya NAY wa Mitego kuweza kuachia wimbo ambao unauliza bwana, Mungu yuko wapi?
Bwana Mungu yuko wapi?
Huyo Mungu wenu mnayemtegemea kila siku yuko wapi?
Huyo Mungu wenu mnayemtegemea kila siku yuko wapi?
Mamake mzazi anadai mwanaye ni lazima aufute huo wimbo, lakini NAY wa Mitego bado hajafuta huo wimbo.
Mziki gani mnaofuatilia mimi? Mziki gani? Miziki ni mingi kama upi? Mziki kama huu uliotoka, yani ndio maana nasema sitaki waandishi wa habari jamani. Huu mziki aliotoa mimi hajanishirikisha. Akitoaga miziki yake ananiletea, mama angalia, mama angalia, mama angalia, lakini hajanishirikisha. Yani sina raha, sina raha, na nimemwambia ufute, si uhitaji. Nimemuita aje, hajaja. Sasa ukiniambia mwandishi wa habari, mimi najua labda ndio umekuja naye ili aje nisikiliza nieleweshe huo wimbo wake, mimi siuelewi.
Kwani wewe umeusikiaje mama huo wimbo?
Yaani hata nikiusikiliza siuelewi, siuelewi kwa kweli. Ndio maana nikamwambia njoo unieleweshe, sababu anapotoa nyimbo zake huwa ananionyesha kwanza, nausikiliza, ananieleza na kuwa na afya. Lakini huu hajanishirikisha, nimeshitukia tu wimbo watu mama Nay, wimbo mwanao katoa na nini na sikia. Kwa hiyo siuelewi, siuelewi kabisa. Yaani akija yeye akanielewesha, labda sijui, siuelewi. Na ndio maana nimemwambia ufute, siuhitaji, sababu siuelewi, njoo unieleweshe. Lakini hajaja mpaka hivi ninavyoongea na wewe. Ndio maana unaponiambia mwandishi wa habari nakwambia sitaki. Yaani mngekuja naye labda yeye angenielewesha hapa, niambie mama, wimbo huu hivi hivi, kwa nini hukunielewesha?
Mwana HAS_BILLION, na hiyo ndo big story ambayo nimeipata right now. Ningesema hii ni kwa kila mrembo popote pale anapopatikana nchini Tanzania, lakini pia ningesema hii ni kwa kila mwana HAS_BILLION mahali popote ambapo anapatikana nchini Tanzania. NAY wa Mitego na mamake, oh, mambo ndo hivyo tena.
Lakini hajanishirikisha, yani sina raha, sina raha, na nimemwambia ufute, si uhitaji. Nimemuita aje, hajaja. Sasa ukiniambia mwandishi wa habari, mimi najua labda ndio umekuja naye ili aje nisikiliza nieleweshe huo wimbo wake, mimi siuelewi.
Kwani wewe umeusikiaje mama huo wimbo?
Yaani hata nikiusikiliza siuelewi, siuelewi kwa kweli. Ndio maana nikamwambia njoo unieleweshe, sababu anapotoa nyimbo zake huwa ananionyesha kwanza, nausikiliza, ananieleza na kuwa na afya. Lakini huu hajanishirikisha, nimeshitukia tu wimbo watu mama Nay, wimbo mwanao katoa na nini na sikia. Kwa hiyo siuelewi, siuelewi kabisa. Yaani akija yeye akanielewesha, labda sijui, siuelewi. Na ndio maana nimemwambia ufute, siuhitaji, sababu siuelewi, njoo unieleweshe. Lakini hajaja mpaka hivi ninavyoongea na wewe. Ndio maana unaponiambia mwandishi wa habari nakwambia sitaki. Yaani mngekuja naye labda yeye angenielewesha hapa, niambie mama, wimbo huu hivi hivi, kwa nini hukunielewesha?
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, uwe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.